Ni Kibenge TV.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa KTV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Kwa siku niite Amida Kabange, nyuma kamera niko naye Juma Rajabu. Leo tuko maeneo ya Kiliba, Kiliba ambayo iko mplene ya wapi? Sorry, iko tu katika plene ya Ruzizi ambapo tumekuja kwa sababu ya kuja kumtizama mtu. Ni mwanamama ambaye kama mnavyofahamu, nyuma nyuma hapa tuliposti interview za mtoto wake ambaye ni Mama Anita. Ameshakuwa marehemu size mtoto wake, na alikuwa anaumwa mguu, alikuwa anavimba mguu, wamejaribu kumtibu ila ikashindikana. Mwenyezi Mungu kampenda zaidi yetu akamchukua. Na cha maajabu kitu ambacho tumesikia kuwa mama yake naye yuko huku kwa sababu ya kupata matibabu, tatizo lile hilo ambalo mwanao alikuwa anaumwa. Tulifika nyumbani kwake kwa sababu ya kwenda kumtembelea, pia tukamkuta hayupo, wakatuhadisia kuwa amekuja Runingu kwa sababu ya kutibiwa. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kuwa kipindi cha leo, so sio kipindi nani, interview ya leo pia imesapotiwa na akina mama ambao wako Marekani, ndo wamejitolea kwa sababu ya kutoa nusu ya pesa kwa ajili ya kuja kumsaidia huyu mama. Ilikuwa ni kupeleka nyumbani kwake imsaidie kwa kumwendeleza maisha, biashara pia, lakini haikuwezekana kwa sababu tumemkuta hayupo, wametuambia kwa hospitali. Tukasema kuwa hatuwezi kurudi zake kwenye Kibenge TV, inabidi tumtafute ili tumpatie, maana ni riski yake ambayo amepewa. Na kama unavyotuona hapa, tuko katika kilalo cha Kiliba kwa kuelekea Runingu, ndo ambapo tumesikia yupo. Ndo tunaongozana mimi na wewe mpenzi mtazamaji moja kwa moja mpaka tunaelekea pale ambapo halipo. Jiunge nami mpenzi mtazamaji, tuko Kibenge TV nzima yote iko hapa, utakwenda kujua mengi zaidi, maana tunaelekea ambapo mgonjwa yuko. Karibu pia, usikose kujiunga nasi pia ukitaka kutuma msaada wako uko fasi yoyote ambapo ulipo sasa hivi, ikufikie fasi yoyote ambayo unataka, piga tu namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, utakwenda kujua mengi zaidi. Jiunge nami. Asante pia, ni Amida Kabangi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, na tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatukutaja majina ya watu ambao walimsupport mama wenu na kutoa msaada wake kwa ajili ya kumfikishia huko ambapo tulipo. Na mtu wa kwanza anaanza naye anaitwa Kiza Mkangala, na mwanadada ambaye anaitwa Nishi Moyo, pia Hasha. Na nikukumbushe tu tuko katika kukumbusha watu ambao walitoa msaada ambao ulimfikia mama yake na Anita. Na watatu anaitwa Nyasa na mwingine anaitwa Damoza. Pia ni hawa wote ambao walichangia. Usichoke mpenzi mtazamaji. Mwingine anaitwa Mama Awa. Naye anaitwa Severina. Dada yetu anaitwa Victorina. Naye anaitwa Mama Eve, na wakufuatia pia anaitwa Dariziki. Na dada yetu mwingine anaitwa Bebe, ndio jina lake.
Ni Kibenge TV.
Utuambie magonjwa ya mtoto ilianzaje?
Mtoto alijigonga tu kwenye mlango na ndio hapo hapo ugonjwa ukaanzia hapo.
Alijigonga kwenye mlango, alikuwa anatokea wapi? Alikuwa je, kwanza alianza umwa akiwa yuko wapi?
Humu humu mwaveni wa Lungu. Yeye alikuwa analala mkiti tu, ile kutoka tu atoke nje akajigonga kwenye mlango na ndio bikaanzia tu pale.
Na unaona kuwa ilikuwa ni ugonjwa wa kawaida ambao amegonjwa au ilikuwa ni ugonjwa wa kutendewa?
Sisi tulikuwa bilianza tulikuwa tunajua kama ni ugonjwa wa kawaida kujigonga tu kwenye mlango. Lakini sasa tulianza kutunzisha tunzisha vikakia kujikuta sio ugonjwa wa kawaida, ni vitu vilikuwa vinategewa na mikono ya wanadamu kwenye mlango. Na ndio hapo hapo mtoto akatanaanzia hapo na mpaka kwa sasa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya safari ndefu ambayo tumeanza kutoka Uvira hadi Runingu, tuko ngambo za juu juu kabisa ambapo tulikuja kumtizama mama. Alikuja kwa mganga kwa sababu ya kutunzwa. Nikukumbushe tu tuna waganga wa asili, usije kujiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini. Waganga wa asili ndio ambao wako wanamhangaikia kwa sababu ya kumtibu. Labda mama angeamka kidogo.
Habari yako? Labda unaweza kusema pole, maana tumesikia tu kuwa umeshakuwa huku, umeshakuja kutunziwa huku, ila hatujajua hasa unaendelea.
Nashukuru Mungu tu na kabisa hali inaendelea vizuri, na kupata msaada kwa msaada wa pesa
Na labda kuna watu ambao wamejitolea wakasema kuwa wanaweza kuendeleza kukusaidia kwa sababu ya matibabu. Labda ningeweza sijua kitu kuhusiana na watu ambao wamejitolea kuweza kukuja wamejitolea ambao wamejitolea kwa sababu ya kusaidia.
Kwa majina naitwa Joy Maulidi, mimi ni kiongozi mkuu wa Kibenge TV Media. Kwa tuliposti video juzi hapa ya mama yetu Anita, ndio baada ya hapo ndugu zetu wa Marekani ambao wanaishi Marekani, kikundi cha mama cha Mabondo ambao wanaishi Marekani, state ya Illinois, chini ya usimamizi wa Kiza Mkangala pamoja na Kiza sao jina kwa ndio wakasema tuje tumwangalie mama, tunahitaji pesa ambayo anataka kuchunguza ndani baada ya kuchunguza ndani kwa mtoto yake. Kama tuko hapa sasa hivi kumwangalia mama yetu, nafikiri kwamba ndio hivyo.
Na kwa bahati mbaya natokana nyumbani kwake tumemkuta huko ambapo je, pesa hizo anaweza kaziendesha kwa uchunguzi au
Nafikiri kwa sababu iko huku Runingu, lazima kwanza aanze tibiwa kwanza. Tusubiri pesa kubwa itakayobaki atafanya vitu vingine. Lakini kwanza apone, tunaambia Mungu apone, baada ya kupona nadhani kwamba ataanza tena watoto wake. Na ndio kuhusu wewe kusikia na hali kidogo ni afadhali, afadhali.
Na labda nitoe shukrani kwa watu ambao wametufanya tukiwa hapa kwa ajili ya kuja kumtizama mama na kuja kufikisha msaada wao pasi ambapo inahitajika kufika. Mama, tuambie kwa uko hapa, je, watoto nyumbani wanaishi aje?
Haiwezi kitu kwa watoto watoto
Na mganga ambaye anakutibu jinsi unavyoona hakushughulikia vizuri au
vizuri vizuri, lakini anakuja pesa.
yaani pesa ndio tatizo kwake, na una uhakika kuwa akiendelea kushughulikia utapona?
Ndio.
Labda una kitu ambacho unaweza ukatuma ujumbe, maana kwa watu ambao wamekusaidia, wamechukua pesa zao, hawakutaka kuenjoy na familia zao, hawakutaka kuitumia familia zao ambao wako hapa. Tunajua wengi wana familia zao hapa, hawakutaka kuitumia, ila wakasema waweke mchango wao kwa sababu ya kukusaidia wewe. Nini hasa ambao unaweza ukawaambia?
Nataka waambie wanisaidie kwa kututunzishe na kwa kutupa
Kama pesa ndo wameshakusaidia sasa, kwanza unaanza kutibiwa. Pili, baada ya kutibiwa, Mwenyezi Mungu akisaidia unapona, unaenda kuanza kufanya biashara kidogo kidogo ambayo itakusaidia kwa vitu vingine pia katika maisha yako. Nini hasa unaweza ukatoa kwao kama shukrani ambao unaweza ukawaambia, aidha dua ambao unaweza ukawaombea kwa Mungu waendelee na maisha.
Nashukuru kupona na kupata ile msaada na kuzidi kututunza Mungu awabariki na wasiishie kwangu, hata wakaona mwenye tatizo kama na mimi wakasaidie wengine washindwe, aidha hata watoto wangu wakasoma katika shule na wasichoke kwa kunisaidia.
Nao mpenzi mtazamaji, unavyomsikia mama anavyojieleza kuwa msaada wenu usiishie kwake tu, kama ikiwa yoyote ambaye anaweza kuwa na tatizo kama ya kwake anaweza kusaidia. Maana sio yeye peke tu ndio mnyonge, wanyonge wako wengi, wakosefu, mayatima pia wako, wote wako, na kina mama ambao mmejitolea pia. Niseme kuwa mko wa mama wema ambao mnajitolea kwa kumsaidia mwenzenu mwanamke, maana sisi wote ni wanawake, lakini sitakuwa na kitu cha kumsaidia. Niseme tu Mungu awabariki.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Labda kuna chochote ambacho unaweza kuongea kuhusiana na kile ambacho mama anakichukua.
Mimi kiupande wangu sina vile kusema, ni sina kusema kwanza shukrani kwa dadangu Kiza Mkanyama pamoja na Kiza Ongeza, ambaye Kiza Mkanyama ndio kiongozi wa kundi wa mama ambao Wabondo ambao wanaishi Marekani, lakini pia na chini yake Kiza Ongeza. Nashukuru sana maana nyinyi mlifanya nguvu kuhusisha wenzie, kuwatia nguvu sana kwa oblige wazidi kutoa pesa ndogo ndogo ambayo mmefikisha hapa leo.
Mama tunafia mama yetu tupatie pesa ya mtaji aanze maisha yake. Kwa tunashukuru sana na imani kwamba mama, hii pesa kuna wengi ambao uko nje, ni kikundi ya mama ambao kama wako zaidi ya 15 bis wasema hizi pesa hawezi kula, hawezi kunywa pombe, hawezi kunywa soda, hawezi fahamu mambo wengine. Wako hapo Uvira kwa na familia zao ambao ziko mshida nao, lakini akasema hapana, lazima kwanza tukisaidia huyu mtoto wetu. Nafikiri hii pesa nadhani usitumie vibaya. Inawezekana labda ukaona vile juu basi mimi nishakuwa tu mtu wa kukufa au mtu wa matatizo au nataka uharibisha haribishi. Kwa hiyo pesa ina mtaji ambayo itakusaidia kesho, wala watu ambao unao waina na wakia walee mzuri na uchuruze na ulipe nyumba, mradi tena kesho usiwe tena maana yako. Mimi kwa kwangu mimi sina cha kusema, labda yeye anaweza kuongeza kusikia nimwambia kuhusu kama ni kama ushauri na mshauri wa mamangu apambane, kwa sababu ndio sababu ndio baba ndio mama ndio kila kitu. Kikubwa ni kupambana, hakikishe anasaidia familia yake na yuko.
No, mama, kuhusiana na kitu ambacho kama ni ushauri anachokupa, unaisikia je ushauri? Je, utaitimiza au utaenda kinyume na kile ambacho anakushauri? Maana mtu akikushauri anasaidia ni maisha yako, sio ya kwake. Labda naye amepunda muda wake kwa kutoka Uvira aje hapa Uvira. Labda naweza nikasema hakuacha chochote kwake, lakini aliona kuliko kwanza afanye malengo ya kwake, aje atimize kwanza yako ndo amrudie kwake. Pia sasa unaweza sema nini kulingana na kile ambacho
Kwa kwanza nasema asante kwa kunisaidia, na kwa kweli nitajitahidi na kuchuruza kama Mungu ananisaidia, kama Mungu ananisaidia kwanza, kwa sababu pesa ambazo mnanipa zitanitunzisha na zingine zitabaki zitazalisha. Asante kwa kunipa.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, esa Kibenge TV, najivunia TV yangu maana iko mbali saizi, inatupeleka mbali pia. Inatufanya kujulikana sana na wema ambao tunakuwa tunafanya, kwa sababu unapokuwa unamwaminia mtu kwa kumpatia kitu chako ili akifikishe pale ambapo kinapohitajika, ni kitu kimoja cha lazima sana katika maisha ya mwanadamu. Nikukumbushe tu kuwa kipenzi chako wa TV yako Amida Kabange, kipindi cha leo tulishirikishana na CEO wa Kibenge TV, nyuma kamera iko Juma Rajabu ambaye ndo amefanya tukiwa tuko hapa wapi Runingu, ngambo ya juu, ambapo tulikuja kumtizama mwanamama pia ni mgonjwa ambaye amepigwa ya amepigwa na shimii ndo wanazoziita wenyewe wanavijua. Kwa ukitaka kutuma msaada wako fasi yoyote ambapo unapotaka, usisahau piga tu namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, itakwenda kufika mahali popote hapo unapotaka, uwe nje ya nchi, uwe ndani ya nchi, yani uwe popote pale, uwe piga tu namba ya simu ambayo inapita chini ya skrini yako, tutafikisha msaada wako fasi yoyote ambapo unapotaka.
Usisahau juu ya Anita.
Kumbuka hii ni Kibenge TV, yetu sote, yangu mimi, yako wewe, yetu sisi wote. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndipo tunapatikana. Wako kila siku Amida Kabange. Kwa heri, tukutane tena katika vipindi vingine. Asante.
Ni Kibenge TV.